Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yote haya alikuwa huyu bwana alioleta vipeperushi hajui kwamba Ahlusunna wamepoteza wakati mwingi, muda mwingi kwa kutoa hoja kwa kutumia hadithi hii, wakidhani kwamba riwaya hii ni thika, ni sahihi. Lakini angalia waliozungumza maulama wa Kishia kwenye kitabu kwa mfano Sharhul Akhbar fi Fadaili Aimatul Athhar juzuu ya pili ukurasa wa 251, wakasema kwamba hadithi hii la yasihu lima fihi min albatil, haisihi kutokana kwamba matni yake ni batil, kwa sababu alhaddu, hiyo hadu inatoja pale ya kupigwa viboko mtu, la yajibu ala man fadala mafdhulan ala fadilin walau qala afdalu nnasi Abu Bakr lam yakun dhalika mimma yujibu fadluhu alayhi waqad qala rasulullahi ma aqallat alghabara wala adallat alkhadara min dhi lahjatin asdaqu min Abi Dharr. Manake Mtume kasema riwaya nyingine ya kumsifu Abu Dharr kwamba hakuna kijani kinachopitiwa na ukavu wala ukavu unaopitiwa na kijani wala mwangaza unaopitia popote pale, mwangaza unaopitia kijani na kibichi na kikavu. Mtu yoyote ambaye ana lahja, ana kauli iliyokuwa ni kweli zaidi, ni haki zaidi kuliko Abi Dharr. Na kwa maana hii haina maana kwamba Abu Dharr alikuwa ni mkweli zaidi kuliko Mtume, na haya ndiyo yanajulikana katika Uislamu. Sasa kusifiwa mtu naona haina maana kwamba yeye ndio anasifika kwa sifa hiyo. Kuna kitu kinaitwa mubalagha katika lugha ya Kiarabu, naona kwamba kunafanya mubalagha kwa kitu fulani, lakini haina maana kwamba huyo ni mtu ambaye yuko peke yake. Na kwa Mtume kusema kwamba Abu Dharr ni asdaqu, hakuna mtu yoyote katika ulimwengu aliyekuwa ni asdaqu min Abi Dharr, haina maana kwamba Abu Dharr ni asdaqu nasi min ashabi Rasulillah. Walikuwa wengine ambao pengine ni zaidi ya Abu Dharr, lakini amemsifu Mtume kwa sifa hiyo. Naam. Ama hii Biharul Anwar ya Imam al-Majlisi juzuu ya kwanza ukurasa 377, hadithi hii ni mutanaqidh lianna al-ummata mujmi'atun ala anna Ali kana adlan fi qadiyatihi, kwamba Ali alikuwa mwadilifu katika kuhukumu. Walaysa min al-adli, na si katika uadilifu, an yajlida hadda al-muftari man lam yaftari. Hapa ndio muhimu sana, si katika uadilifu kumpiga mtu haddi al-muftari wakati mtu huyo si muongo. Lianna hadha jawru, itakuwa ni dhulma ala lisani al-umma kulluha, wa Ali abi Talib indana bari'u min dhalik. Haiwezekani, kwa sababu riwaya ya Musnad Ahmad bin Hanbali imesema kwamba Bibi Aisha amekiri kwamba Mtume akimpenda zaidi Ali kuliko baba yake. Riwaya ya Albidaya wa Nihaya imekiri kwamba Mtume akimpenda Ali na Fatima kuliko mtu yoyote mwingine. Kwa hivyo ni uongo kusema kwamba Ali angempiga bakora mtu kwa sababu ya kumfadhilisha yeye mbele ya Abubakar. Na tumeeleza sababu nyingine za kuikataa riwaya ni kwamba riwaya haikusihi, sanadi yake ni dhaifu na mna majahili wengi. Ama katika kitabu cha Uyun al-Akhbar juzuu ya kwanza ukurasa 202 kuna munadhara kati ya Al-Ma'mun al-Abbasi ma ulama al-kalam wa al-hadith annahu qala kayfa yajuzu an yaqul Ali. Walitumia hadithi hii masunni katika zama za Ma'mun al-Abbasi, imenukuliwa katika kitabu cha Uyun Akhbari Ridha. Wakasema kaifa yajuzu an yaqula Ali, tajuzu vipi Ali aseme ajlidu al-hadd ala man yajibu alayhi al-hadd fayakunu mutaaddiya li hududi Allah azza wa jalla amilan bikhilafi amrihi wa laysa tafdhili man faddalahu alayhima firya wa qad rawaytum an Abi Bakr annahu qala walaytum walastu bikhairikum fa ayyu rajulaini asdaq indakum Abu Bakr ala nafsihi am Ali ala Abi Bakr ma'a tanaqud al-hadith fi nafsihi. Huu munakasha uliendelea katika zama za Maamun. Asema utampigaje mtu hadi ya al-muftari wakati hakufanya uongo, hakutunga uongo, hakuzua uongo, kusema kwamba Ali ni bora kuliko Abubakar na Umar, kwa sababu tayari zishatangulia kauli za Mtume zinazothibitisha kwamba Mtume anampenda zaidi Ali na ni bora zaidi Ali kuliko watu wengine. Sasa anasema mmepokea riwaya na nyinyi kwamba Abubakar anajizungumzia nafsi yake, asema nimetawalishwa kwenu na mimi si mbora wenu. Sasa kauli gani ni bora zaidi kuliko mtu kujishuhudia yeye mwenyewe na kauli ya Ali ambayo inashuhudia ubora wa Abubakari, ma'a tanaqudul hadithi fi nafsi, pamoja na kwamba hadithi yenyewe ni mutanaqidh, hadithi yenyewe ni majhul, na hadithi yenyewe ina sanadi, ina watu katika sanadi ambao ni dhaifu. Sasa msituletee makabrasha haya ambayo mnayokota katika vitabu mkadhani kila kilichokuwa katika vitabu ni sahihi. Naona kwamba kila riwaya ambayo mnaileta ukumbini angalau ifanyieni utafiti kwanza, muisahihishe kwanza katika vitabu vya jarh wa taadili. Mkiileta mwambie kwamba bwana, hii ni riwaya sahihi kwa mujibu wa vitabu vyenu, kwa hivyo mnasemaje? Hapo tutajua kweli mnataka kuongea elimu. Lakini kwa kuokota tu vipeperushi mkavitupa ukumbini ili muonekane kwamba mnajua, kumbe hamjui. I say mtatusamehe sana, mara Nyingine tutawapuuza, lakini mara nyingine tutawajibu, kwa sababu tunataka wanaukumbi msiwapotoshe wanaukumbi kwa vipeperushi ambavyo hamjavifanyia kazi, vipeperushi ambavyo ni dhaifu, vipeperushi ambavyo havina maana na hakuna mtu anaviamini, kwa sababu ni batilun sanadan, kwa sanadi, na ni batil kwa matni yake ni batil.
Naam, waangalie vitabu hivyo viwili vya Albidaya wa Nihaya na kitabu cha Musnad Ahmad bin Hanbal, na baadaye katika audio ya mwisho tutakuja kuweka kitabu cha Ikhtiyari Maarifatu Rijali la cha Allama Tusi cha Imam Sheikh Tusi kuthibitisha kwamba hii riwaya ma utitu birajulin, kwamba sikuletewa mtu yoyote yufadhiluni ala Abi Bakar wa Umar, ni riwaya ambayo imezungumzwa na Sufyanu Thauri na haitoki katika vitabu vya Kishia, ingawa inapatikana katika vitabu vya Kishia, bali imenukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa raddi kama nilivyokuelezeni, na maulama wa Ahlusunna wal Jamaa wamezikataa sanadi za riwaya hii, na hata katika kitabu cha Tusi utakuta kwamba imenukuliwa hivyo hivyo kwa ajili ya kuifanyia raddi, lakini rawi mkuu na msimulizi mkuu wa riwaya hii ni Imamu Sufyanu Thauri ambaye ni imamu wa Ahli Sunna wal Jamaa, akimhadithia Imamu Jafar Sadiki kabla ya kumtambua kwamba alikuwa ni Imamu Jafar Sadiki. Na mwisho wa riwaya hiyo mtaona mdahalo mzima imamu anamwambia zidni, zidna, zidna, tuzidishie, tuambie tena, tuambie tena. Yeye anaongea tu bila kumjua kwamba yule anaongea naye ni Imamu Jafar Sadiq. Tutakuja kueleza katika audio ya mwisho na kuweka kitabu chenyewe inshallah kwa ajili ya wanaukumbi, kwa sababu tumesema sisi hatutotumia copy and paste vipeperushi vya ma internet kwa ajili ya kuwadanganya watu, bali tutatoa sauti zetu na tutasoma tunachokiweka ukumbini na tutaeleza kila kitu kilichoelezwa katika vitabu hivyo.
Naam, tunajibu maelezo ambayo huulizwa mara kwa mara, kwa sababu tumesema ushia ni nabaun adhim, ndiyo habari kubwa, ndiyo unaojadiliwa katika kumbi zote hizi. Maulama wa Kisuni siku hizi hawana ubavu hata kusomesha madhehebu yao katika kumbi hizi. Sijawasikia kwa karibuni hivi akaja mtu akaanza kusomesha tauhidi, akasomesha tafsiri, akasomesha fiqh ya Kisuni. Hawafanyi hivyo, bali wanajadili amma yatasaaluna anin nabail adhim, ndio watu wanaulizana habari kubwa, hawaulizani habari ambazo zimepitiwa na wakati. Naam, na ndio Qur'ani ilivyotuambia, lazima watu yatasaaluna anin nabail adhim, na tunawasikia wanaulizana juu ya ushia kila wakati. Ushia wewe uko hivi, wewe mashia uko hivi, wewe mashia. Na hii ni habari nzuri na ni neema kubwa sana, kama ninavyosema kwamba Mwenyezi Mungu ameleta watu yatasaaluna anin nabail adhim, wanaulizana juu ya habari kubwa.
Sasa haya ndiyo mambo ambayo tunayazungumza kwa ajili ya kutaka kuondoa hizi bugudha za manasibi, na ndio maana Ibn Taymiyyah akaja kulipasua bomu la nyuklia. Nilipotaja habari ya Ibn Taymiyyah wakasema kuna ushahidi gani kwamba Ibn Taymiyyah akasema hayo? Kama alikuwa hajui kwamba Ibn Taymiyyah akayasema maneno haya katika Minhaju Sunna, hiyo itakuwa ni kasoro za kielimu alizonazo yule bwana yule. Lakini leo nimeamua nimletee live kitabu cha Minhaju Sunna Nabawiya ambao ni juzuu ya 7, na nitamsomea ukurasa 137 na 138, kwa sababu njia ya mbabaishaji na mshabikiaji ni ndogo sana, na njia ya elimu ni njia ya mkato, ni kuthibitisha tu. Naam, katika masala yake ya Rabia, Imam Ibn Taymiyyah anasema inna Allah qad akhbara annahu sayaj'alu lilladhina amanu wa amilu salihati wudda. Mwenyezi Mungu amezungumza wazi wazi katika Qur'ani kwamba atajalia mapenzi kwa wale walioamini na wakatenda vitendo vizuri, atajalia mapenzi waumini watawapenda. Wa hadha wa'du minhu sadiqun, na hii ni ahadi ambayo ni ya kweli. Wa ma'lumu anna Allah qad ja'ala lis-sahaba mawaddata fi qalbi kulli muslim, na maalumu anna kwamba Mwenyezi Mungu amejalia mapenzi ya maswahaba katika moyo wa kila Muislamu, na ni kweli tunawapenda maswahaba, lakini haina maana kwamba tunawapenda maswahaba ndio lazima tuwapende maswahaba wote, japo kwamba baadhi ya maswahaba katika vitendo vyao vile vitendo huwezi kuwapenda. Sisi tunachukia vitendo, hatuwachukii wao binafsi, na vitendo hivyo vimetajwa katika Qur'ani na Sunna na katika tarikh. Kwa hivyo unaposikia mtu kamuua baba yako kwa mfano, huwezi kupenda kitendo kile. Aje mtu amuue mama yako, amuue mtoto wako, amuue mke wako, amuue baba yako, huwezi kupenda. Au akuibie, au akuchemee moto nyumba yako, utaendeleaje kumpenda mtu huyo? Sasa Kulazimisha kuwapenda watu ambao wamefanya maovu ama kukufanyia wewe au kuwafanyia wengine ni utahira. Nasema ni utahira kwa sababu haiwezekani katika maisha ya kibinadamu na katika maisha yetu ya kila siku. Naam. Kwa hivyo anasema la siyama al-khulafa radhiallahu anhum. Naam. La siyama Abu Bakar wa Umar. Naam. Fa inna amata as-sahaba wat-tabi'ina kanu yuwaddunahuma. Ibn Taymiyyah anasema masahaba wengi na matabi'ina walikuwa wakiwapenda Abu Bakari na Umar, wa kanu khairul qurun, na walikuwa ni karne bora zaidi. Asema walam yakun kadhalika Ali, lakini Ali hakuwa hivyo. Hapa ndio kisago kinaanza. Kisikilizeni kisago cha Ibn Taymiyyah. Anasema Ali alikuwa hapendwi na masahaba na matabiina wengi, na asema fa inna kathira, hakika ya wengi, minas sahabati, wa masahaba, watabiina na matabiina, kanu yubghidhunahu, walikuwa wakimchukia Ali, wayasubbunahu, na wanamtukana, wayuqatilunahu, na wanampiga vita. Katika kumbi hizi tunasikia kila siku Shia wanatukana masahaba we, Shia wanatukana masahaba we, Shia wanatukana masahaba we, Shia wanatukana masahaba we. Kwa hivyo Shia ni makafiri we, kwa sababu wanatukana masahaba we. Lakini Ibn Taymiyyah anakuja kupasua bomu la nyuklia, asema wengi wa masahaba na matabiina walikuwa wakimtukana Ali, walikuwa wakimchukia Ali, walikuwa wakimpiga vita Ali. Je, hawa waliokuwa wakimpiga vita Ali na kumchukia Ali na kumtukana Ali wanasalimika na ukafiri? Kwa nini Shia wanakuwa makafiri kwa kutukana sahaba, lakini hawa masahaba na matabiina hawawi makafiri kwa kumtukana Ali na kumchukia Ali na kumpiga vita Ali? Wallahi hatujui munapima kiasi gani bidhaa hizi katika duka lenu la akili. Sababu Mwenyezi Mungu anasema wailun lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Yani unapowapimia watu unapunguza, unapojipimia mwenyewe unazidisha. La haula wala quwwata illa billah. Anaendelea Ibn Taymiyyah kusema wa Abu Bakari wa Umar radhiallahu anhuma kad abghadahuma wa sabbahuma ar-rafidha wan-nusairiyya wal-ghaliyatu wal-ismailiyya. Marafidhi mashia wamewatukana, wamewachukia Abu Bakari. Sasa tunakuuliza, hao maswahaba na matabiina waliomchukia Ali wao hawana dhambi kwako Ibn Taymiyyah? Wanakuwa na dhambi Shia tu wanapomchukia Abu Bakari na kumtukana Abu Bakari? Wallahi inasikitisha sana, inataka mtu ambaye pewa taufiki na Allah kuyafahamu maneno haya ya Ibn Taymiyyah na kufahamu namna wanavyofahamu baadhi ya masunni. Naam, asema lakini maaluma anna alladhina ahabu ulaika, nadhani kulikuwa kuna makosa hapa wameyarekebisha huku chini. Kinachokuwa ni maalum, yajulikana kwamba wale waliowapenda wale afdhalu wa akthar, yaani waliowapenda Abu Bakar na Umar ni bora zaidi. Sijui anapima vipi Ibn Taymiyyah ubora wa watu, anapima kwa kuwapenda Abu Bakar na Umar na kumchukia Ali ndio ubora wa watu au vipi? Yani wale waliomchukia Ali hawawi bora kuliko wale waliompenda Abu Bakar. Yani waliomchukia Ali ni watu ambao si bora, ni bora kuliko wale waliomchukia Abu Bakar. La hawla wala quwwata illa billah. Lakini maalum inna alladhina ahabbu ulaika afdalu wa akthar, walio wapenda hao Umar ni bora zaidi na ni wengi. Wa anna alladhina abghadhuhuma, lakini waliowachukia Abu Bakar na Umar abada anil islam wa aqal, ni wachache na wako mbali na Uislamu. Haya, wale waliomchukia Ali wakamtukana Ali wakampiga vita Ali, pamoja na kwamba ni wengi, asema ni bora zaidi watu hawa kuliko wale waliomchukia Abu Bakar na Umar, kwa sababu wao ni kidogo, naona, na halafu ni nani, wako mbali na Uislamu. Haya maneno aweze kuyasema mtu ambaye ana akili timamu. Ndio hayo, ukipima wewe wazidisha, ukiwapimia wengine wapunguza. Wailu lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim. Hawajui hawa watu wenye kufanya dhulma hii ya kimawazo na kiakida, kuwatuhumu watu wengine kwa kosa hilo hilo, wakawatoa makosani wengine kwa kosa hilo hilo. Haya ndio tunasema akili za ajabu sana. Na bikhilafi na Ali, asema kinyume na Ali, fa innal ladhina abghadhuhu, wale waliombugudhi Ali, wakataluhu wakataluhu, wakampiga vita, hum khairun min alladhina abghadhu Abu Bakar wa Umar. Unaona sasa.
Wallahi inasikitisha sana maneno ya Ibn Taymiyyah. Anayeamini Muislamu anaamini maneno haya atakuwa ana akili gani ya Rabbi? Yani falladhina fa innal ladhina, hakika ya wale ambao abghadhuhu, waliombughudhi Ali, wakamchukia Ali, wakataluhu, wakampiga vita, hum khairun, ni bora zaidi min alladhina abghadhu Aba Bakr wa Umar, japo kwamba hawakumpiga vita Abubakari, wamembugudhi tu Abubakari, basi wale waliombugudhi Ali wakampiga vita Ali, naona ni bora zaidi kuliko wale waliombugudhi Ali, wale waliombugudhi Abubakar na Umar. Wallahi maneno ya ajabu sana. Bal shi'atu Uthman alladhina yuhibbunahu, bali Shia wa Uthmani. Kumbe Shia Uthmani alikuwa na Shia vile vile. Ndio haya tunakwambieni kila wakati, hamtaki kujua nini maana ya Shia. Naam, bal shi'atu Uthman, bal Shia wa Uthmani alladhina yuhibbunahu, wale waliompenda Uthmani, wayubghidhuna Aliyan wa in kanu mubtadi'ina, japo kuwa ni mubtadi'ina hawa wanaompenda Uthmani wakambughudhi Ali, naona adh-dhalimina madhalimum, fashi'atu Ali alladhina yuhibbunahu yubghidhuna Uthmana anqas minhu ilma wa dina. Wallahi inachekesha kusoma vitabu vya Ibn Taymiyyah, inachekesha sana. Asema Shia wa Ali ambao wanampenda Ali na wanambugudhi na kumchukia Uthmani, anqasu minhu ilma dina, elimu zao ni ndogo na dini yao ni dhaifu, wa aktharu jahlan wa dhulma, na wana wingi wa ujinga na dhulma. Haya ni maneno gani haya kusema mtu ambaye ni Sheikhatul Islam? Ana hawa wanafanya kosa lile lile la kumchukia Uthman na hawa wanakosa lile la kumchukia Ali, lakini wanaomchukia Ali naona ni bora zaidi kuliko wanaomchukia Uthman. Wallahi nikisoma habari hizi mara nyingine nakuwa napata shida sana na akili za maulama hawa wanaosema wao ni ahli sunna wal jamaa. Hakuna msuni hata mmoja ninayemjua mimi mwanachuoni aliyesema maneno kama haya ya Ibn Taymiyyah. Hakuna. Maimamu wote wa ahli sunna wal jamaa wanawaangalia watu wanaompenda Ali au wanamchukia Ali katika mtazamo mwingine kabisa, kinyume na mtazamo wa Ibn Taymiyyah. Kwa mfano Imamu Ahmad bin Hanbal alisema wazi, wa hal yuhibbu mu'min Yazid, kuna mu'min yoyote anayempenda Yazidi? Kazungumza wazi wazi Imam Ahmad bin Hanbal wazi wazi, wa hal yuhibbu man yu'min billahi wal yawmil akhir Yazid ahadun Yazid, kuna yoyote ambaye anaamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho anayempenda Yazid? Haya ni maneno ya Imamu Ahmad bin Hanbal, kinyume na fikra aliyokuwa nayo huyu Ibn Taymiyyah.
Ni hatari sana ndugu zangu Waislamu tunapokuwa tunasikiliza maneno ya masalafi na mawahabi katika kueneza chuki zao dhidi ya Imamu Ali na Ahlul Bait kwa Waislamu. Ama katika juzuu hiyo hiyo ya 7 ya Minhaju Sunna ya Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah anaweka kombora jingine la nyuklia katika ukurasa 147 wa juzuu ya 7 akisema waqad ulima qadhu kathirun min as-sahabati fi Ali, ni maarufu inajulikana kwamba masahaba wengi walikuwa wakimkosoa Ali na wakimdharau Ali. Qadh. Kwa maneno haya Ibn Taymiyyah na yale tuliyoyasoma katika ukurasa 137 na 138 azungumza wazi kwamba hawa wengi wao walikuwa ni wanafiki, kwa sababu unaposema masahaba wengi na matabina wengi walikuwa wakimchukia Ali, wakimtukana Ali, walikuwa wakimpiga vita Ali, maana yake nini? Maana yake hadithi ya Mtume aliyopokea Imam Muslim inayosema ya Ali la yuhibbuka illa mu'min, hakupendi wewe isipokuwa mu'min, wala yubghidhuka illa munafiq, na hakuchukii wewe isipokuwa munafiq. Na munafiki anakwenda wapi kwa mujibu wa Qur'an al-Karim? Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, kwamba wanafiki watakwenda katika tabaka ya chini ya moto wa Jahannam. Kama maneno haya Ibn Taymiyyah ni kweli, naomba yasiwe kuwa ni kweli, Ibn Taymiyyah atakuwa amewaingiza maelfu ya masahaba na maelfu ya matabiina katika unafiki, na baada ya unafiki ni katika moto wa Jahannamu, na hii ni hatari kubwa sana. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum.